Bidhaa nchini KEBS imewahakikishia wazalishaji na wafanyabiashara humu nchini kuwa kiwango kipya cha ada hakitazuia ukuaji na mazingira ya biashara nchini. Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru, washikadau wa KEBS kusini mwa bonde la Ufa wamesema asilimia 0.2 watakaotozwa wazalishaji, wasambazaji na watengezaji bidhaa nchini itasaidia idara hiyo kufanikisha utoaji wa huduma bora kwa Wakenya. Aidha, wamesema kuwa matozo hayo yatasaidia kudhibiti bidhaa ghushi zinazoingia nchini na kuhakikisha bidhaa za humu nchini zinakubalika kimataifa.
It is an important levy, as it really is an investment which manufacturers are making to ensure that then their products are able to access national, regional and international market in terms of conformity to international standards. KEBS has done a lot of investment to be able to ensure that then whatever products that are certified through KEBS, products that are manufactured using national standards which are developed by KEBS, are able to access our regional markets and our international markets. This levy order has never been revised. So therefore, at this time, Parliament in its wisdom decided to be able to revise, not to change the rate. The rate remains 0.2%.
Just to clarify an issue that is coming up hotly, the way it has been addressed, that we are increasing cost of business. We are not. It's still the same percentage, 0.2% of the net turnover. Secondly, we have not increased 1,000 times, but we have capped it at 4 million.
Actually, we have come to learn about how this levy is going to affect the players in the sector. Particularly, we are interested to know the change in the rates.
Tuangazie mengine. Hatua ya